Leo ninakuletea simulizi ya mambo 30 yaliyomo ndani ya msitu wa Amazon ambayo huyafahamu. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, unaombwa bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video na matukio yote tunayokuletea na kukusogezea kila siku. Na sasa tunaanza simulizi yetu kama jinsi ilivyo. Tunaanza na utangulizi juu ya msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon ni msitu mkubwa uliopo katika bonde la tropiki la mto Amazon. Una eneo la takribani kilomita za mraba milioni 7 ambazo kati yake 5 zimefunikwa na msitu wa mvua. Na moja kwa moja tunaelekea katika yale mambo 30 ambayo tunaenda kuyatambua kuanzia sasa. Namba 1. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika Kusini. Namba 2. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9. Nchi hizo ni Brazil kwa asilimia 60, Peru asilimia 13, Colombia asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na Guyana ya Kifaransa kwa kiasi kidogo. Namba 3. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5.5, yaani kwa ukubwa huu nchi ya Tanzania iingie mara 6 kwenye msitu huo. Namba 4. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huo. Namba 6. Mchanga wa jangwa la Sahara hupeperushwa na upepo hupita juu ya bahari Atlantiki hadi katika msitu wa Amazon ambako hurutubisha katika msitu huo. Namba 7. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa mto Amazon. Huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna muda haueleweki. Kuna kipindi unapeleka maji kinyume, badala ya maji kwenda mashariki yanakuwa yanatoka mashariki kwenda magharibi. Namba 8. Asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Acha hili pia, zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndiyo maana unaitwa mapafu ya dunia. Namba 9. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Watu wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kuonekana miaka ya hivi karibuni. Namba 10. Green Anaconda. Hawa ndiyo nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na madoa madoa meusi. Namba 11. Poison Dog Frog. Ni aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uchome mgongo wa chura hao, kisha ujichome mwiba huo. Uvuki dakika 10 tunakuwa tushakukosa. Yaani umepoteza maisha ama umeiaga dunia. Namba 12. American Jaguar. Huyu anapatikana msitu wa Amazon pekee. Ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana na duma, ila yeye ni mweusi, mwili mzima kama kiwi. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu. Ana uwezo mkubwa wa kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa duma. Namba 13. Harpy Eagle ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon. Hawa ni wakubwa zaidi. Hawa ni wapole, wanaweza ishi na binadamu.
bila tatizo. Namba 14. Black Caiman ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi kuishi duniani, aina ya Titanoboa, aliishi hapo, kizazi chake hakipo tena. Masalia ya nyoka huyo yanapatikana nchini Colombia. Namba 15. Mimea huhitaji mwanga wa jua ili kustawi, ila msitu huu wa Amazoni unastaajabisha. Mwanga wa jua unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi. Namba 16. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokea katika mimea ya msitu wa Amazoni, na hadi sasa ni mimea 1% tu ambayo imetumika kutengeneza madawa. Bado kuna 99% haijatumika. Namba 17. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka Amazoni. Mfano ndizi, pilipili nyeusi, chokoleti, kahawa, mahindi, mchele na nyanya. Namba 18. Takribani makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazoni hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Namba 19. Kuna matunda takribani 3,000 katika msitu wa Amazoni. Ajabu sasa, hadi sasa matunda ambayo duniani imeyatumia ni matunda 200 tu. Wewe umekula mangapi kati ya hayo 200? Namba 20. Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi utatoweka baada ya miaka 40. Yaani itachukua miaka 40 kuisha. Namba 21. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza kasi ya ongezeko la joto takribani 20% ya hewa safi duniani ambayo huzalishwa kutoka kwenye msitu huo. Namba 22. Kwa mujibu wa shirika la kimazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha 20% ya maji safi duniani. Amazon. Namba 23. Inakaliwa na viumbe zaidi ya milioni 3, wanyama na mimea pamoja na wakazi wa eneo hilo ni milioni 1. 60% ya nchi ya Peru imefunikwa na msitu wa Amazoni. Namba 24. Kwa mujibu wa mamlaka za Brazil, inadaiwa mpaka sasa mioto 75,000 zimeteketeza msitu huo na jitihada za kuuzima zinaendelea. Moto mkubwa zaidi umewahi kutokea ndani ya Amazon mwaka 2013. Lakini pia mwaka jana mioto 33,000 ziliteketeza msitu huo, lakini huu wa sasa unaonekana kuteketeza eneo kubwa zaidi. Namba 25. Watu wanaoishi kwenye msitu huu Amazoni ni asili yao huko, hawawezi toka hata wakijengewa na magorofa. Pia ni kivutio kwa watalii kama Wahadzabe huku Tanzania na Wamasai ni kacha. Namba 26. Msitu wa Amazon upo mbioni kupotea baada ya shughuli za kibinadamu kushamili sana msituni hapo. Katika ukataji misitu, mashamba na kuendelea kwa mwaka kufikia sawa na viwanja 1200 vya mpira vinavyopotea. Namba 27. Wakazi wa msitu wa Amazon huamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazozurura usiku, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya mito ikisubiri kuwanasa watu. Fikiria kuhusu Aguaruna, moja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru, wanaoabudu miungu mitano tofauti: baba shujaa wa vita, baba wa maji, mama wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Wengi wanaamini kwamba wanadamu wanabadilishwa kuwa mimea na wanyama kwa kuwa wanaogopa kuwakasirisha viumbe wa roho.
Wenyeji huepuka kuwaua wanyama fulani, nao huwawinda wengine inapohitajika tu. Waganga ndio husimamia maisha ya kidini na ya kijamii. Wao hutumia mimea kujipumbaza akili. Watu fulani katika maeneo hayo huwatazamia waganga hao kuwatibu magonjwa, watabiri jinsi uwindaji na mavuno yatakavyokuwa na kutabiri matukio ya wakati ujao. Namba 28. Wakati msitu wa Amazon ukiongoza kwa ukubwa duniani, unafuatiwa na msitu wa Kongo Zaire wa pili kwa ukubwa. Namba 29. Ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa sana unaoitwa mto Amazon, ambao ni wa pili kwa urefu duniani ukiacha mto Naili unaoongoza duniani kwa urefu. Na mwisho kabisa ambayo ni namba 30. Msitu wa Amazon mapafu ya dunia, kwani una faida nyingi sana duniani kiafya, kiuchumi, kijamii hata kimazingira. Na hayo ni mambo 30 ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ndani ya orodha ya msitu wa Amazon. Ili uendelee kupata matukio mengi, simulizi za kusisimua na kila aina ya simulizi za sasa na zilizopita, endelea kutufuatilia kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu tunayokuletea na kukusogezea kwa ukaribu. Asante, nikutakie siku njema.